Mpenzi mtazamaji wa Mwangaza 160 Media, leo nakuletea biashara tatu ambazo unaweza ukazifanya kwa pamoja, yani zinaweza zikafungamana. Unaweza ukafungua biashara ni moja, lakini ndani ya biashara moja kuna biashara tatu. Kwa mfano, unaweza ukauza bidhaa tatu ndani ya duka moja na likakuletea faida kubwa sana. Hizi ni aina tatu ya biashara hizo ambazo zinafungamana na zinaoana. Biashara hizo unaweza ukaziweka kwenye eneo moja na kila moja ikaongeza thamani kwa mwingine. Na seti ya kwanza ya biashara tatu zinazoshirikiana ni biashara ya chakula, burudani na bidhaa za haraka. Yaani hapa nazungumzia mgahawa au cafe, inamaanisha wauza vyakula vya haraka, vyakula kama chips na kadhalika, lakini vinywaji baridi kama kahawa na snacks. Huku kuwepo na kiti cha kukaa, watu wa starehe, indoor pamoja na outdoor kama inawezekana. Lakini kingine ni duka la vifaa vidogo au tunasema minimart. Hizi ni bidhaa za kila siku kama vile juice, maji, pipi, vocha, gesi ya kupikia na bidhaa ndogo ndogo za nyumbani. Na watu wanaokuja kula wanaweza pia kununua kitu cha kutumia nyumbani. Maana ni biashara ya pili ambayo unaweza kuweka kwenye biashara moja. Ya kwanza tunasema ni mgahawa au cafe. Ya pili tukasema ni hilo duka la vifaa vidogo vidogo au minimart. Nyingine ni huduma ya michezo ya mtandao au game zone kama hizi zile PlayStation, VR na internet cafe. Vijana wakija kucheza au kutumia internet cafe watatumia pesa zao pia kwa sababu ya chakula na vinywaji. Kwa hiyo ukiweka kwenye internet cafe au PlayStation kwenye games, wakati huo pia kuna mgahawa, vijana wakimaliza kucheza wakichoka wanakuja kula. Pia wazazi au marafiki wao wakisubiri wanaweza kukaa mgahawani au kununua kitu dukani. Umeona? Na kwa nini mfunguo unafanya kazi? Sababu wateja wa sehemu moja wanavutiwa na huduma nyingine, au tunasema hii ni cross selling. Lakini pia eneo linakuwa na sababu nyingi za kukaa watu kwa muda mrefu. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kaja amekuja kucheza, akimaliza kucheza anakuja tena kula, akimaliza kula anaenda tena kunywa kinywaji, anarudi tena anacheza PlayStation. Lakini pia unaweza kutumia rasilimali moja kama umeme, kodi ya eneo na wafanyakazi wa reception na kadhalika. Yaani unatumia wale wale wakiwa wanafanya huduma tatu kwa pamoja. Mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza biashara hii. Kwanza, zingatia eneo. Tafuta sehemu ambayo ina msongamano wa watu ambao ni watu tofauti tofauti, lakini pia karibu na shule au vyuo, ofisi au hata stendi ya mabasi. Lakini pia eneo liwe na nafasi ya kutosha kuweka huduma zote tatu bila msongamano wa wateja. Kitu kingine cha kuzingatia ni mtiririko wa wateja au tunasema flow. Hakikisha kwamba mteja anaweza kuingia na kuona huduma zote kwa ufanisi au kwa urahisi. Lakini pia tenganisha sehemu za kelele kama game zone na sehemu za utulivu kama cafe. Maana unaweza ukazitenganisha. Kwa mfano, watu wakiwa wanapita njiani wanaenda kwenye game zone wanakutana na chakula kwanza. Maana game zone inakuwa ni ipo mbali kidogo, ili watu wanaokula wasije wakasikia kelele za kwenye game zone. Nyingine ni leseni pamoja na ufuataji wa sheria. Hakikisha kwamba biashara zote zinapata leseni zinazohitajika, lakini pia kama unahusisha chakula, zingatia usafi na viwango vya afya. Kitu kingine cha kuzingatia ni matumizi ya rasilimali pamoja. Kwa mfano, jumuisha bili za umeme, maji na internet ili kupunguza gharama. Yaani iwe ni kwa mfano kama ni eneo au kama ni chumba, kiwe ni chumba kimoja. Kitu kingine hapo kwenye matumizi ya rasilimali pamoja, tumia mfanyakazi mmoja kwa kazi mbili ikiwa inawezekana. Mfano, keshia wa cafe anaweza pia kuwa keshia wa minimart. Kitu kingine ni promotion ya pamoja. Unatoa punguzo ukichanganya huduma. Kwa mfano, cheza game dakika 30 upate soda bure, au nunua chakula pata vocha ya internet. Yeah. Fungu lingine la biashara ni afya, urembo na bidhaa. Hii ya kwanza ni afya, ya kwanza ya urembo ni saluni au kinyozi. Hapa unaweka huduma za nywele, massage, manicure na pedicure. Lakini hapo hapo wateja wengi au wateja wa hizi saluni wanapenda sana kukaa muda mrefu, hivyo wana nafasi ya kutumia huduma nyingine za jirani. Sasa huduma nyingine za jirani ni zipi? Ni duka la vipodozi na perfume. Unakuwa unauza mafuta ya nywele, makeup, lotion, manukato na bidhaa za ngozi. Wateja wanaopata huduma saluni wako tayari kununua bidhaa wanazohitaji kwa.
Kwa matunzo ya nywele zao na ngozi nyumbani. Kwa hiyo hapo kati unakuwa unauza, unafanya biashara ya saluni, muda huo pia unaweka duka la vipodozi na perfume. Duka lingine la tatu ambalo unaweza ukaweka kwa pamoja kwenye maana ni biashara ya tatu ni kituo kidogo cha afya au tunasema wellness. Kwa mfano nail, SPA zile, skin care clinic au herbal shop. Hapa unaweza kuweka hizi huduma ndani ya hiyo huduma ambayo kuna salon pamoja na duka la vipodozi au perfume. Huduma za ngozi ikiwa ni pamoja na matibabu ya ngozi kama skin care, zile mafuta ambayo yanaweza yakaondoa marashi kwenye ngozi, lakini anaweza kaondoa vipele, anaweza kaondoa vichonozi au harara. Lakini pia unaweka ushauri wa lishe, ushauri wa lishe kama ni chakula gani mtu atumie ili asiwe na mba na vitu vingine. Lakini pia unaweza ukaweka kuuza virutubisho au supplements. Hapo mtu anayekuja kufanya SPA labda au mtu anayekuja kununua vipodozi au mtu anayekuja kwenye salon anaweza pia akavutiwa na huduma hii ya ngozi kwa sababu saluni inahusisha na ngozi. Lakini pia kwenye kituo kidogo cha afya au wellness, wateja wa urembo wanavutiwa na huduma za afya ya ngozi na mwili. Faida ni zipi sasa? Wateja wa saluni na wellness wanashirikiana mahitaji. Mtu ambaye anahitaji bidhaa za saluni, mtu anayekuja kusuka mara nyingi anahitaji pia huduma ya ngozi au anahitaji pia huduma ya SPA au skin care. Lakini faida nyingine ni ipi? Bidhaa na huduma zinakamilishana. Hakuna wateja wasiohusiana au wateja wote ambao unawapata kwenye saluni, kwenye kinyozi watahitaji pia vipodozi na perfume, lakini pia watahitaji huduma ya nini? Ya ngozi au skin care. Fungu la tatu la biashara ambazo zinaweza zikawana ni utalii wa ndani jumlisha kumbukumbu pamoja na chakula. Kwanza tour guide, unaweza ukaweka pia kama car hire service. Hii ni huduma ya kupeleka wageni sehemu maarufu na karibu. Kwa hiyo ukishapeleka wageni sehemu maarufu na karibu, unakuwa hapo hapo kuna biashara nyingine ambayo ni gift shop au tunasema ni souvenir shop. Hii ni uuze zawadi za kitamaduni, vinyago, shanga, nguo za heshima, kadi za kumbukumbu na kadhalika. Hapo wale watalii wengi wanapenda sana kununua hizo zawadi za kiutamaduni ambao watapelekea ndugu zao huko kwa walipotoka. Lakini vinyago pamoja na shanga pia zinahitajika kwa watalii. Duka la tatu au biashara ya tatu ambayo unaweza kuweka pamoja na hii tour guide, car hire na gift shop hiyo ni small restaurant au cafe point. Chakula cha kienyeji unaweza ukaweka au chakula cha haraka pia kwa watalii na wageni ambao wanasubiri safari. Kwa hiyo pale pale ambao watu wanasubiri kuja kuwa wengi, unakuwa unauza hapo hapo hizo gift shop au hizo zawadi za kitamaduni lakini pia unaweka hiyo small restaurant ambayo inauza vyakula vya kienyeji kwa sana. Faida ni ipi? Faida kwanza, wageni wakifika kwa tour unaweza kununua zawadi na chakula kabla au baada ya safari. Lakini pia faida nyingine ni kwamba biashara inavutia wateja wa ndani na wageni au wa kienyeji. Kwa mfano wateja wengi wa ndani pia wanapenda kununua hizo zawadi au chakula cha kienyeji wanapenda kula kwa sababu pia ni afya. Lakini pia muda huo huo watalii wengi pia wanapenda kujifunza au kula vyakula vya kienyeji ili kujua ladha yake na vitu vingine. Hivyo mpenzi mtazamaji, nimekuandalia mafungu hayo. Unaweza kuchagua fungu moja ambao inaendana na career yako au inaendana na ujuzi ambao unao. Ila kumbuka kwamba biashara zote hizi na lazima uzingatie hayo mambo ya kama vile eneo, mtiririko wa wateja na pia leseni na ufuataji wa sheria. Lakini pia lazima uzingatie promotion ya pamoja. Biashara zote zinaweza ukazifanyia promo kwa pamoja. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Jina langu mimi ni Meshack Kitomari.